Ondoka hapa. Akawa analia. Angejua kwamba mwaka huu tarehe 3 atakuwa bado anakaa pale, asingelia. Angekuwa right, angelijua kwamba mbele atakuwa bado pale. Lakini alisahau na wala hajawahi testify, anaona ni kawaida. Bahati nzuri nilikuwepo. Siku ile analetewa barua, waliendesha gari watu wa CCM pale, wakaja hadi pale wakafika. Barua yako. Akafungua akakuta notes ndani ya wiki mbili, sijui. Ilikuwa wiki mbili.
7 days.
7 days. Akana kaambia let me see. Mahali hapo watu wanafanyia ibada. Kwa sababu watu ABC Dodoma ilikuwa inasalia kwa madam. Hapa ni mahali pa ibada, hii ni nyumba ya ibada. Watawezaje kuondoa kirahisi rahisi kama wanavyojisikia? Wakuletee mtu mwingine ambaye haamini au anaamini lakini pawe occupied. Mimi nikifika Yoshua, nani Elisha, huwa nalala hapa nyumbani kwako mwanamke Mshunami. Room yangu ipo. Nitalala wapi? Kaambia mwambie mume wako Bwana atanitumia kumaliza hii kesi. Mtafuta akamwambia mume wake, akasema wait. Akawavuruga. Wakabaki hadi leo. Haleluya. Sasa point ya msingi ni kwamba kwenye maisha yako kuna mambo yatajitokeza ambayo ni very contrary. Mtoto amekufa, msimsumbue mwalimu. Yapo mengi ya hivyo. Si nakumbuka Yesu alipokuja sehemu, mtoto alikuwa anaumwa mwanzoni wakati Yesu anaitwa, sio? Alipofika akamwambia ameshakufa, acha kumsumbua mwalimu. Kuna mambo kwenye maisha yatakuwa mtoto ameshakufa, usimsumbue mwalimu. But don't agree with that voice. Kwa sababu Yesu ni neno. Ili mradi una neno, una Yesu ambaye anaweza akafufua hicho kitu.
Amen.
Naongea na mtu.
Amen.
This year don't take no as an answer. Mwaka huu usichukue hapana au haiwezekani kama jibu.
Majibu.
Mwaka huu kila jambo linawezekana kwake aaminie.
Amini.
Amen.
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 Good. Mwaka huu anayejenga usiweke lengo la kusema hela ikipatikana nataka nipambane. No, sio uhitaji kupambana. Mwaka huu unahamia.
Amen.
Nani amesema amen nisikie? Na nikasema nisikia kama kuna amen ya Salome mnajenga. Basi unamaliza kabla ya mwezi wa 4.
Amen.
Na mwingine nani anajenga? Nimpe deadline. Kama umeanza kujenga. Unataka kuanza.
Ya mama namalizia.
Ya nani?
Mama.
Nani anajenga sasa? Wewe yeye?
Namalizia.
Umefikia wapi?
Haijafikia lenta, iko juu.
Ya, lakini imeshatoka, unapandisha kuta. Of course naona nimaliza kabla ya Mei.
Amen.
Wewe usiseme amen, hata kama uamini itakuwa. Nenda mkajionyeshe kwa makuhani. Mnaamini amwamini, nenda. Alafu tuone kama itakuwa au haitakuwa. Kuna mahali ambapo nahitaji imani yako, kuna mahali ambapo nahitaji imani yangu. Mungu niliyetembea naye mpaka hapa anaweza akanitetea mimi mchungaji nisionekane nabii wa uongo. Si amesema kwenye Isaya 44 mstari wa 26. 48:26. Mimi ni Mungu niyathibitishaye maneno ya mtumishi wangu, niyatimizaye au niyafikirizaye mashauri ya wajumbe wangu. Kwa hiyo mimi si mjumbe kwenye kamati ya mbinguni. Si nikwambia wanakaaga kule juu kulia, mkono wa kuume anakaa Yesu, hapo pembeni nakaa mimi, tunaamua vitu chini. Na wewe ni mjumbe, si umesahau kwenye retreat? Wajumbe tunakaaga wapi?
Juu.
Mwambie jirani yako, mjumbe mwenzangu, habari yako.
Mjumbe mwenzangu
Kwa hiyo unapoomba maombi usisahau wewe ni mjumbe. Wajumbe tunaathiri dunia. Huko tuliko hakuna uhaba wa resources. Juu sana tulikoketi hakuna uhaba wa malighafi. Ndiko ambako viungo vipya huwa vinatoka ili watoto wazaliwe. Ndiko ambako damu mpya isiyo na HIV huwa inapatikana ili watoto wazaliwe. That's where we live. Kwa hiyo unapoomba hata kwa ajili ya mgonjwa HIV usiombe kwamba sasa naiombea damu hapa, tuko here physically, sasa sijui itatokea. Pray from there. Kutoka kwenye benki ya damu ambayo watoto wapya watakaozaliwa mwezi unaokuja watakuwa na hii damu. Alafu angalie kama itabadilika. It will change. Mabena, are you there? Nimeshakupa hizi technology. Niko kwenye kipengele ka usiache. Usiache, kwa nini usiache neno la Bwana mwaka huu? Ni kwa sababu changamoto ambazo zinapingana neno zitakuja. Asikudanganye mtu, prophecy au neno la Bwana Haimaanishi kwamba halitakutana na upinzani. Lakini ambacho Mungu amekuashua tangu kwenye Isaya 55 tuliyoiona 11 ni kwamba neno lake haliwezi kurudi bure. Linaferi endapo aliyelibeba ataamua kuliferisha. Ndio shida ya Mungu. Mungu akwambia kesho utakuwa milionea, wewe toka nje, kaka nje, afu ukalala ndani. Hana cha kufanya, neno litafeli. Lakini in fact sio neno, ni wewe. Usiache. Amen.
Amen.
Usiliache neno mwaka huu.
Amen.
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 Kwenda mkono wa kuume au wa kushoto. Neno kwenda mkono wa kuume au kushoto maana yake kutafuta options zingine. Usiache neno la Bwana kutafuta option ya kisayansi au option ya waliopiga hatua kwa kanuni za kibinadamu. Ima mwaka huu iwe milionea. Njia ni rahisi. Usiige watakavyofanya wafanyabiashara wenzako pale majengo. Usiige. Just do what you can do. Wewe ishi kwa kanuni za neno la Mungu bila kefuru. But after a time they shall know that there is a difference between them and you.
Amen.
Usijaribu kuiga. Unajua hapo ukisema ulipe kodi zote kwa haki utafanikiwa. Inabidi sasa uonge, wapoze, unasukuma miezi 6 unawapoza tena. Wewe waambie mimi nalipa yote, niandikie. Kwa sababu kwanza ukishakuwa na haki unakuwa jasiri. Uogopi si ukaguzi unaokuja kufanyika huko mbele muda mrefu waje. Ila kama hau unaweza kusema nafunga duka leo. Wasinikute. Au acha nimpigie mshikaji fulani nimwandae mapema awapange. Unaona sasa unalazimika kumwaga na hela tena. Mwambie jirani yako hakuna Mungu mwingine juu yangu
Hakuna Mungu mwingine juu yangu
isipokuwa Baba wa Bwana wake Yesu Kristo.
isipokuwa Baba Bwana wake Yesu Kristo.
Kwa hiyo hakuna kitu kitakuwa Mungu juu yangu mwaka huu.
Hakuna tena juu yangu mwaka huu.
Hakuna tatizo litakuwa Mungu juu yangu mwaka huu.
Hakuna tatizo itakuwa Mungu juu yangu mwaka huu.
Hakuna changamoto itakuwa Mungu kwangu mwaka huu.
Changamoto itakuwa Mungu
Hakuna ugonjwa wala udhaifu wala changamoto yoyote itakayokuwa juu yangu. Hakuna uhaba wa fedha au hali ngumu ya uchumi duniani au katika taifa itakayoathiri uchumi wangu. Nina Mungu mbinguni ambaye fedha na dhahabu na vyote vijazavyo nchi ni mali yake.
fedha na dhahabu na vyote vijazavyo nchi.
I will never fail.
I'll never fail.
I will never beg.
I'll never beg.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Usije ukasahau, kila ukiona tatizo linataka kuinuka, linataka kuvuruga akili yako, kichwa kinawaza, sema tulia kidogo. Nina Mungu mmoja mbinguni. Weka wimbo wako, sina Mungu mwingine wa kumtegemea mbinguni na duniani. Naimbaga tu. Sasa unaelewa, unachukua tatizo unaiweka hapa, alafu unamsifu yule original. Alafu unaangalia anavyo dismantle huyu kitu. Gereza likiataka kuwa Mungu, panapo siku wa manane. Unamuita original, anafungua vifungo vya gereza.
Amen.
Kwa hiyo kuanzia mwaka huu sije ukaniambia napitia pagumu baba, maombi yako. I never pray for fools. Sihitaji unishirikishe ujinga wako. Nimeshakupa mbinu kabla vita. You are trained to win.
Haijaanza.
Hallelujah.
Amen.
Na utashinda na zaidi ya kushinda kwa yale upendo.
Amen. Amen.
Yes. Usiache kwenda mkono wa kushoto. Sema tena, kuanzia leo sina option yoyote zaidi ya neno la Bwana.
Kuanzia leo sina option yoyote zaidi ya neno la Bwana.
Sitafika mahali pa kukopa mwaka huu.
Sitafika mahali pa kukopa mwaka huu.
Sema kwa ujasiri, sitafika mahali pa kukopa mwaka huu.
Sitafika mahali pa kukopa mwaka huu.
Akili nilionayo ni mtaji wa kufanya chochote.
Akili nilionayo ni mtaji wa kufanya chochote.
Neema ya Mungu juu yangu inatosha kupata fedha yoyote bila kukopa wala kuiba wala kutumia ujanja.
Neema ya Mungu juu yangu inatosha kupata fedha yote. Sitakopa wala kuiba wala kutumia ujanja.
Hakuna jambo ambalo Mungu atanipa kufanya
Hakuna jambo ambalo Mungu atanipa kufanya ambalo hatanipa akili ya kupata fedha.
ambalo hatanipa akili ya kupata fedha yake. Kwa maana yake nisikuone kwenye mikopo. Kama ulikuwa kwenye vikoba, basi ukishakivunja usirudi.
Amen.
Tuendelee. Sawa, usiache kwenda mkono wa kushoto. Hizo ni option nyinginezo nje ya neno. Upate kufanya. Sasa kama utastick kwenye neno, Pastor Chris anasema if you stick to the word, you shall come with a testimony.
God does what God can give you is not a car. What God can give you is not a house. What God can give you. Hamjawahi kuona video za Pastor Chris zinaanza na hiyo statement nyingi. But what God can give you is the word in your spirit. If you stick to the word, you shall come with a testimony. Jamani, hebu jiulize, Sara Kulindo alistick na testimony akaja na cheti cha law school. Cha degree yake ya law bila kufanya nini? Supplementary mbili, kwa sababu ya neno la Bwana Kutoka 18, Mungu akaumba akaandika zile sheria kwa mkono wa Musa. By that revelation of Kutoka alitoka. Maana hakuna tatizo hata kama inaonekana, sio kwamba neno la Mungu halitajaribiwa, lakini habari njema ni kwamba kabla halijajaribiwa na hiyo changamoto limehakikiwa mara 7. Kwa hiyo hii ni ya 8, haitafaulu. Waliodhibitisha mara 7 zilizopita watathibitisha na 8. The word of God is unconquerable. Hallelujah.
Amen.
8. Okay. Usiache kwenda mkono wa kuume wa kushoto upate kufanikiwa. Maana kama utastick kwenye neno, mafanikio hayana option, lazima yaje. Matokeo ya neno lazima yaje. Mstari wa 8. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke wapi? Confess the word. Kile ulichokisoma kikiri. Chukua yale maneno, kama umesoma labda Mwanzo pale 18 ukamsikia nani anasema, nani huyu dada Sara. Dada Sara anasema Bwana amenifanyia kicheko, kila atakayesikia atacheka pamoja nami. Na wewe unaweka pale. People shall laugh with me. People shall not mourn with me. Watu hawataomboleza na mimi. Watu watacheka na mimi. I will not gather people to cry. I gather people to celebrate. You change the word of God to be yours. Usijiandae na msiba. Jiandae na makusanyiko ya sherehe. Kwa sababu neno la Mungu linasema matarajio ya mwenye haki hayatazuiwa, hayatakatizwa. An expectation of the righteous shall never be cut off. If you expect death, you will die surely. If you expect failure, you will fail. If you expect loss, you will lose. Unakaa kabisa, unakaa na kamkoba kako umekashika vizuri, hao vibaka wa Tandale. Yaani napoingia kwenye gari niwe makini. Ni kweli uwe makini, but don't expect your makini to keep your phone. Hey, utashangaa tu mtu amekugusa vipi? Tayari umakini wako kwa wapi? Simu haipo. Bwana asipoulinda mji, Bwana asipoujenga mji.
Linda kisha.
So you need another external ulinzi. Kwa hiyo manake futa mentality ya kujitawala na kujiendesha. Don't be too carnal, be too spiritual. Mwaka huu sijaibiwa simu, sijaibiwa hela, sijaibiwa chochote. Imagine mwaka mzima. Lakini kuna mwingine ambaye mwezi mmoja tu kisha anasema, I said, mwezi ulikuwa neema. Sijapoteza kabisa, sijaibiwa. Kuanzia mwaka huu I connect you to this grace.
Amen.
Oh, well. Mstari sura ya 8 kuna sehemu ya kukiri neno. Kile ulichokiona katika neno kisiondoke wapi?
Kinywani mwako.
Tafadhali, kuliko uongee pumba, tulia, nyamaza, katafute msamiati wa jambo hilo kwenye Biblia, alafu confess. Mimi ananiambia mbona hiyo ni Waebrania? Mwambie sio Waebrania, ni wa neno onia. Nimeiona mimi kama mtu wa neno onia iko kwenye Waebrania. Nimeielewa na ninaisema. Naliamini hivyo nalinena.
Nena.
Kwa hiyo chukua neno la Mungu ndio liwe vocabulary. Yaani nchi kwa kweli inahitaji maombi. Mwambie ni kweli huwa tunaomba. Amen. Kwa hiyo kabla hujaanza kulalamika kwamba inahitaji maombi, wewe kama uombi sisi tunaomba, kwa hiyo inakwenda vizuri. Lakini wewe huoni namna naomba, hayo ni maneno yako. Hata mwanamke anapokuwa anakaribia kuzaa, huwa mtoto anageuka kichwa chini. Kwa mpumbavu anafikiri anakufa. Kwa mwenye hekima anajua anatoka. Katabaya. Yeah. Sio unakuwa mjinga. Unazungumzia nchi yako vibaya unasema ni kweli. Yaani Magufuli huyu. Stop that nonsense. Mambo mazuri yanakuja
Amen.
juu ya taifa na juu ya mtu mmoja mmoja.
Amen.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke wapi?
Kinywani mwako.
Kinywani mwako. Maana yake ukiri, lakini pia yape muda. Sometimes hata ukitaka kusema nataka kupumzika kama nusu saa, usubiri usingizi ujilete. Kupe siri sasa. Ukitaka kulala useme najiegesha, sitaki kelele, nataka kulala. Oh. Wewe chukua maandiko hata matatu.
Yavunjevunje kwenye level ya uelewa wako, alafu yawe ndio usingizi wako. Yaani kama dawa, unasikia kuna watu wanameza dawa za usingizi. NenoLaMungu ni dawa, ni afya ya mwili kwa mujibu wa Mithali 4 mstari wa 22. Kwa maana ni afya ya miili yao, ni uhai kwa wasipatao na ni afya ya mwili wao. Kwa hiyo unaweza kumbe ukawa unataka kupona, badala ya kuchukua Panadol ili kichwa kinagonga, unaweza ukachukua hakika ameyachukua masikitiko yetu, na ukaichukua kama Panadol. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, na kwa kupiga kwake sisi tumepona. Najiona nikiwa na haki yangu iliyotoka msalabani. Hai, kichwa ni feki. Nalala sasa nikiwa nimemeza uzima huu. Nikiamka hakuna. Kwa hiyo wewe nani alikwambia Panadol inaponya kichwa? Wewe ulishawahi kuwa daktari? Wewe. Wengi mlioko hapa hata hamna hata medical practitioner. Lakini unajifanya mjuaji, unajua kabisa nikimeza hii, huwa nikimeza Panadol nikija kuamka kimepona. Kwa nini usimeze neno? Kwa unachukua maandiko yako mawili. Tena sometimes nyinyi mnaokaa ghetto unakuwa umechafua ukuta. Chafua ukuta. Ricky anafahamu nilikuwa nachafua ukuta wangu kule ghetto. Wakati nakaa Jetumo, nakaa chumba kimoja. Kimejaa. Kwa hiyo sometimes nilikuwa naweka hivi na naelekeza hapa. Kwa hiyo hapa napolala nakuwa nimegeuka hivi naangalia neno moja moja. Kwa sababu yamejaa mascripta kama 50. Kwa hiyo nakwenda na moja moja. Sitaelewa nimelala saa ngapi. Nikiamka natokea nilipoishia. Ukiona vyaelea vina volume ndogo. Vina nini? Kuliko density at constant mass. Sawa. Kwa sasa maana yake nifikiri mtu atajua cha kufanya kutokana na nilichosema hapa. Lakini cha ajabu kuna watu unakuta hawataelewa. Alafu wataendelea na maisha yao holela ili wapate hadithi za alfulela ulela. Hadi hapo umeelewa? The word of God, confess it. Kiri, zungumza neno. Sema, afu habari njema ni unapokiri neno nini kinatokea? Unapokiri neno nini kinatokea? Zaburi ya 103 mstari wa 20. Unapokiri neno nini kinatokea? Zaburi ya 103 mstari wa 20. Nisikilize, nyinyi malaika wenu wengi hawajawahi kufanya kazi. You make the angels lazy because you don't confess the word of God. Fungua Biblia ili malaika wapate kazi kuanzia leo. Malaika wavivu. Fanya malaika wa Bwana kuwa wavivu. Kuna malaika wengine watafika mbinguni hawajawahi kuchafuka. Kwa sababu muhusika mmiliki alikuwa hawatumii. Angalia Zaburi ya 103:20. Muhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari, endapo
Mtendao neno lake, mkisikiliza sauti ya neno lake.
Malaika wanatenda neno, lakini sio kila neno linaandikwa Mathayo, ni lile ambalo linasemwa na mjinga ambaye Mungu amempa wao malaika wakae naye. Kila mmoja na malaika hapa wa kutosha. Kama ulikuwa uamini basi una mmoja basi, hata kama ni mmoja lakini malaika. Kwa sababu Petro alipokuja siku ile wanaomba kwa Matendo ya Mitume sura 12. Si mnakumbuka? Si tunakumbuka? Walisema sio yeye, ni malaika. Kila aliyeokoka na malaika. Kuna malaika wako anafanana na wewe. Ndio yule ambaye wanatokea watu wanasema dada nilikuota. Ndio yule ambaye wanakwenda kuzurura kwa niaba ya mimi kama mwili. Anafanana na mimi kila kitu. Anaelewa lugha yangu, maneno yangu ameyameza. Malaika wangu atakuwa ameelimika sana. Kati ya malaika ambao wameelimika ni wa kwangu, kwa sababu kila siku anasikia naongea. Kila siku anasikia nikiwa nahubiri anaandika notes. Malaika wangu atakuwa educated kuliko malaika wengi, kwa sababu malaika hawana cha kwao, they are programmable. Wao wanaishi ni kama robots, wanatumwa na Bwana kufanya na kwa wale akipewa kazi Mlinde Dickson, kazi yake kubwa ni hiyo. Nyongeza atakachokuwa na kikiri sawa na NenoLaMungu kifanye. Kwa hiyo sasa malaika, kuna malaika wengine ni wajinga kulingana na level ya mjinga ambaye amepewa. Kwa sababu kila mtu anasikia unalalamika matatizo, ni yani niko vibaya sana. Unasikiaga hayo. Sasa jamani, kitu cha ajabu sana. Tumepewa, yani hata sisi tumepewa kabisa hivi, huyu jamaa anajua anachosema. Sasa kila mmoja na malaika at least mmoja. Yaani ni kama uamini mmoja.
Lakini kama haitoshi, Yesu alisema alizungumza kwa habari ya wadogo hawa, akasema kwa maana malaika zao wanasimama mbele za nani? Za utukufu wa Baba. Sinafahamu hilo andiko. Kwamba hawa wadogo hawa walioko hapa msiwachukulie poa, kwa sababu malaika zao huwa wanakwenda mbele za Baba na kurudi, wanapelekaga ripoti mbele za Baba. Kwa kila mmoja aliyokaa na malaika ambao wanaripoti mbinguni. Najua wengine wanafikisha malalamiko tu. Yaani mwezi huu amelalamika. Mwezi huu amesengenya. Yaani kazi yake kubwa ni kuwasema watumishi wa Mungu, ndio kazi yake. Mungu anasema hiki jamaa hakifai kuendelea kukaa, tukipumzishe kabla hajatenda dhambi zaidi, kwa hiyo kife mwezi wa 3. Sio sitani, ndivyo anavyofanya kazi. Unafikiri ni nani ambaye anatunza mzabibu au mtini ambao umesema kwenye kitabu cha Luka sura 13 mstari wa 6? Luka 13 mstari wa 6, Biblia inasema mtu mmoja mwenye shamba la mizabibu alipanda mtini katikati ya shamba la mizabibu. Manake kwa lugha ya haraka ni kwamba kulikuwa na vitu common, alafu kuna mti ambao sio common umewekwa katikati yake. Kama ambavyo sisi sio common, Mungu ametupanda kwenye dunia. Mizabibu ndio ilikuwa mainly imejaa kwenye ile shamba isipokuwa mtini mmoja. Alafu cha ajabu sioni wakiassess mitini. Sioni wakiassess mizabibu kwamba mbona haizai inazaa, wana assess mtini kwa sababu huo ndio ambao umewekwa with the mission. Ndivyo Mungu anavyokutarajia chuoni, anavyokutarajia kazini, anavyokutarajia kila mahali, kwa sababu wewe ni mtini uliopandwa kati ya mizabibu mingine. Yaani wewe ni mti special uliopandwa katikati ya jamii iliyozoeleka, common people. You are not common, you are planted among common. If you be a fool to be commonized by the commoners, itakuwa ni janga kubwa sana. Kwa hiyo ripoti inakuja mwisho wa mwaka, huu mti umefanya kazi gani mwaka huu? Jaa malalamiko, umejaa manunguniko, umejaa kusema watumishi, umejaa kufanya nini? Tuukate. Malaika anasema tuvumilie, kwa sababu wakati wa mwaka mpya na kupitia retreat, Pastor Dickson na watu wengi walipanda mbegu, walimwaga mbolea, walikazana, tuupe muda tuone kama utatendea haya. Wakifika hadi mwezi wa 6 hakuna kinachotokea. Unataka kufanya mwaka 2021 uwe 2020 uliobadilika moja. Sasa tukate, tukate, warau liende mbinguni, lisikose hata mbinguni, warau liende tu hata mbinguni. Sasa usife kirahisi. Biblia inasema usiwe mwenye haki, usiwe mwenye hekima kupita kiasi, wala usiwe mpumbavu, wala usiwe mwovu kupita kiasi. Kwa nini ufe kabla ya wakati wako? Kuna watu wanakufa kabla. Mhubiri sura 8 sura 17 ule. Ni 4:17 au 8:17. Usiwe mwenye hekima machoni pako, wala usiwe mwovu kupita kiasi. Kwa nini ufe kabla? Kuna watu ambao wanakufa kabla ya wakati wao. Sio kwa sababu Mungu anawataka, wamejitaka. Sio Bwana ametoa, Bwana ametoa. Bwana alitoa, wakajitoa. 7:17 Mhubiri. Kuna watu wanajitoa. Unasikia kabisa mtu anaunga mkono, yani hii corona ilivyokuja, sijui kama tutapona tukimaliza huu mwaka. Kama wakati wa corona ndio unaweza ukaelewa watu walivyokuwa wanajiua. Unasikia kabisa ndio watu wa kanisani wanasema, yani huu ugonjwa unatuchukua wote. Wakati sisi wakati wa corona tulikuwa tumejazana kama kumbi kumbi, tumejazana watu 60, tumekaa kaeneo kama haka. Wakati wa corona tunapiga retreat mwezi wa 4 mwaka jana, unakumbuka? Na kuna aliyepata hata mafua. Kuna hata baada ya kutoka hapo, hata kwa bahati mbaya ulisikia dalili za corona. Kwa nini? Hatuko miongoni mwao wenye mashaka na wasitao, bali tuko miongoni mwao walio na imani ya kuziokoa roho zetu. Waebrania 10:39. Sisi hatuko miongoni mwao. We are not among them. We live with them, but we are not among them. Ni sana mtu unapanga naye nyumba moja lakini unakaa chumba chako. Anakupangia sheria za chumbani kwako. Na yani mfano halisi wa tuko pamoja nao lakini hatuko miongoni mwao. Ni sawa na ninapanga sehemu moja chumba pamoja na wapangaji 20 wengine, lakini hawaamui maisha yangu. Ndivyo ambavyo pia unapaswa kuwa mpangaji kwenye kila eneo la maisha. Ile watu wote wanalia hii haipaswi kuliunga na wewe. Ukasema yani wote tunalia, hali ni mbaya. Yani wafanyabiashara wote pale sokoni wanalia, yani se wote wanalalamika. Wewe unapaswa kusema namna hiyo. Wewe unapaswa kusema Zaburi 1:3, na kila anitendalo litafanikiwa.
Fanikiwa.
Huo ni urithi ambao wale wanaolalamika hawana. Wao wanategemea ilizi, wanategemea rushwa. Halafu wanalalamika nao wanalalamika. Kwani wote mna source moja ya nguvu? Hebu niambie ni ninyi watu. Watu wanalalamika hali ya hewa imebadilika, watu wanaumwaumwa sana. Halafu nao wanasema ila ni kweli, yani kwa kweli huu ni msimu wa kikohozi. Huu ni msimu wa mafua. Kila mtu ana mafua, kila mtu ana mafua. Na wanasema ni kweli. Sasa swala la msingi ni hili. Wewe na wao mnafahamu vitu sawa kuhusu afya ya kiungu, kuhusu Yesu na ulinzi wa Mungu juu yako, kuhusu wewe unakaa wapi ndani ya Kristo juu sana. Wao wanafahamu hicho. Sasa kwa nini wakiumwa mafua na unaumwa nao? Huo ni kwamba unaishi mwilini kuliko roho. Sasa tuende kwenye utaratibu wa usomaji sasa. Chakula njani pia raha tukichoka, raha tukichoka, raha tukichoka, oh raha, raha tukichoka, raha tukichoka. Kwa hiyo usomaji wa Biblia uko hivi, sura 3 kwa siku. Wala usome nyingi, 3 kwa siku. Usiwe na haraka ya kumaliza Biblia, uwe na haraka ya kukamata kila siri kwenye kila sura, kila siri kwenye kila mstari. Kwa hiyo unapoamka asubuhi unaandika kabisa, unajua kabisa leo ninaanza Mwanzo. Kwa hiyo leo na asubuhi naipiga Mwanzo sura ya kwanza. Kwa hiyo mchana nitapiga sura ya pili, jioni namalizia sura ya tatu. Sura zangu 3. Kwa hiyo moja asubuhi. Umeelewa vizuri? Unapokuwa unaisoma hii, hakikisha unamuomba Mungu kabla ya kuanza kusoma. Hata wakati unasoma. Kwa wewe ambaye umeshajazwa Roho Mtakatifu, ni vizuri usome huku unanena kwa lugha. Kunena kwa lugha, kuna uwezekano wa kunena kwa lugha kwa sauti. Ukishajazwa Roho Mtakatifu, nikupe siri, unaweza kunena kwa lugha hata bila kutoa sauti. Wengi wanafikiri ni ya kutoa sauti tu. Kwa sababu kunena kwa lugha kutoki hapa, kunatoka huku. Sauti huwa inatoka huku. Ingekuwa ni kwamba wewe ndo na program nasema raba nini sijui, maneno yataisha kwa sababu haujui hiyo lugha. Ila inatokaga huku. Kwa kazi yako unairuhusu. Karamo shatara kosa taya leba rosa kunda la bashaka ya sitila kunda la bariko. Ikawa sometimes kama unakaa peke yako soma hata kwa sauti. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana. Kama kuna kaufunuo hapo. Musa alikuwa anaishi akafa, lakini Biblia inamuita mtumishi wa Bwana. Sitaondoka duniani nikafa watu wakawa wananichukulia mtu wa kawaida. Title yangu must change. Revelation 1. Naandika pembeni. That's how we read the word. Sio nasoma yote, ungekuwa wewe ungesoma yote kwanza. Mpaka mstari wa ngapi huko, alafu sijui nimeelewa nini hapa. Nimeona mstari wa 6 lisitoke kinywani pako, ndio ulioshika tu. You miss a lot of portion. Kwa hiyo sasa unasoma sura moja. Tena unaipa muda wa kutosha. At least 55 minutes to 1 hour. Ili umeditate, utafakari. Alafu unapokuwa unasoma, baada ya kunoti pembeni, ikiwezekana ambatanisha na prayer. Anza kuomba kile ambacho umegundua, make it prayer, make it prayer, make it prayer. Kifanye kuwa ombi, kifanye kuwa prayer point. Utakuja kushtuka Bible study plus prayer imekula 2 hours. Uliamka saa 10, 12 ndio unamaliza kusoma na kuomba. Ya tayari umeweka foundation ya uhakika, no demon, no power, no what atakaye kufuata siku hiyo nzima. You are energized. You are walking by the word of God. You are moving over the word. Hata kama dunia nzima ina maji, unatembea juu ya lile neno ulilolisoma siku nzima. Hata kama kuna hasara imetapakaa, unatembea juu ya faida ya neno. Kama kuna magonjwa yamemwagwa, unatembea juu ya afya ya neno. You become unstoppable. Kwa sura moja mchana, sura moja asubuhi, sura moja mchana. Mchana inategemea. Kwa mfano mimi ningekushauri wewe ambaye umeokoka, mchana ungetanguliza neno ili kuonyesha kwamba hauishi kwa mkate bali kwa Then baada ya kumaliza Bible study yako plus prayer, ndo unaweka leta msosi.
Kwa neno.
Usikubali kulisha mwili ukasahau roho yako. Mama Davis, usahau kulisha, usiwe busy. Njaa inauma, hebu ninaomba chips na mishikaki.
Alafu NenoLaMungu kaanza kusoma, unasoma haraka ili kumaliza kutimiza wajibu, sura iishe. Hapana, ikiwezekana tumbo likiwa kavu, halina kitu. Hapo hapo unainyuka sura yako ya pili kwa utulivu, bila haraka, sio ili umalize, ili upate ufunuo. Na ninakuomba kabisa, kama kuna uwezekano, nunua tule tukaunta tudogo tudogo tule tukaunta tudogo, nani nako? Vile vikaunta vidogo hamna. Kama hii. Nunua kama haka maalum kabisa, unakaandikia Bible study. Sio Bible reading, Bible study. Kwa hiyo unakuwa ni kama unaisummarize Biblia mpaka utakapoishia mwisho wa mwaka. Kwa hiyo unakaandika, maana yake mtu akija akashika hata kwa bahati mbaya anaanza kunena kwa lugha. Maana kamejaa funuo. Naongea na mtu.
Amen.
Kwa hakikisha unako kamoja. Kanunue, kanunua buku 500 haka. 1500 sehemu nyingine, 2000 vijijini huko. Ila kwa sehemu zote za mjini 1500, 1500. Uwe nako. Ni maalum kwa ajili ya Bible. Bible study. Kwa unaposoma, tafadhali nafikiri umeelewa nilichosema. Alafu sura ya mwisho unaisoma jioni au usiku kutegemea na kuna wengine ukitoka kazini ukisharudi nyumbani umeoga, mwili umerudisha energy, then unakaa kwenye kitabu kabla ya chakula. Unakula sura yako ya tatu. Sawa? Kabisa kwa utulivu bila papara. Ikiwezekana hata si mzima, labda kama unataka kusoma reference books, Bibles nyingine, references za Biblia nyingine za Kiingereza nini zinasemaje mstari huu hivyo labda. Nje hapo zima kula Biblia yako. Ukimaliza unaambatanisha prayer kwenye vile ulivyogundua, ulivyojifunza, ulivyopata, siri ulizodaka, ufunuo uliopata, unaongeza prayer. Hata kama ni kila kamoja unakamwambia dakika tano tano kila ka ufunuo. Na kuambia rohoni umeweka tofali kwenye nyumba yako. Kumbuka Biblia inatuita sisi ni shamba la Bwana, sisi ni nyumba ya Bwana. Kwa ni nyumba. Kwa hiyo kuna decoration unakuwa umeweka kupitia neno. You are no longer the same. Hiyo ndio inaitwa sisi nasi pasipo kama tusiotiwa utaji tunabadilishwa kutoka utukufu.
Tukufu.
Hata usipofanya hayo mazoezi maana yake ubadiliki kwenda utukufu kwenda utukufu. Unabaki vile vile. Ni ile nyumba ya mzee nani ile nyeusi. Unabaki na hilo jina. Pale kwa yule mwenye nyumba ile ambayo imechoka yake imebanduka. Yaani unakuwa na references za hivyo rohoni. Malaika Bwana akaelekeza sema yule ambaye ile nyumba unamaanisha ile nyumba ya baba, unamaanisha ile nyumba ambayo msingi umeanza kulika. Ya, ndio huyo. Unapokula neno plus prayer juu yake, ukiliambatanisha na maombi, you are building yourself in the spirit.
Amen.
Unajijenga wewe kama nyumba. Yesu anasema ninyi kama mawe yaliyo hai mnajengwa kuwa maskani ya Mungu kwa njia ya Roho. Unajua kusoma hilo andiko? Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 pale. Ukianzia mstari wa kwanza hadi wa 5 utaona sisi ni mawe yaliyo hai, tunajengwa kuwa maskani ya Mungu kwa njia ya Roho. Advantage ya kuspend muda wako kwenye neno.